Katika swala zima la football, Yanga ama Simba?
Mimi mnyama bila kuficha, mnyama alialia kabisa.
Wewe mnyama lialia. Tarehe Disemba 11 tunakwenda katika mchezo wa Kulwa na Doto, Simba na Yanga. Kwa unavyotazama vikosi vyote viwili hivi, tutegemee soka la namna gani?
Sasa hivi ukifuatilia sana klabu yetu sisi hatuzungumzi sana. Mara nyingi tunakaa kambini, tunakuja kuonyesha kile ambacho tulijiandaa mapema. Waacheni wanaongea kuongea, waongee wanavyoweza kuongea wao, wawezi kuongea, lakini sisi tunajua tarehe 11 sisi tunahitaji pointi 3, haijalishi ya magoli mangapi, yawe mawili, matatu, manne, matano. Na kwa kawaida sisi tukiamua kukumuotea au kukuotea na tukatulia, waga tunapiga nyingi, kwa uchache zinakuwaga 3.
Umesema kwamba mkitulia na mkimuotea, na je ikabadilika sasa, hamjaotea mkagaragazwa, uone itakuwa hatari kwa kocha mpya Pablo?
Haiwezi kuwa hatari kwa sababu mwalimu naye ana mifumo yake, ana taratibu zake. Pia mkae mkijua kabisa ana vyeti vikubwa kabisa vya psychology, anajua anakwenda kucheza na kina nani, anaziona mechi zao, anajua uwezo wao, na ndio maana hizi mechi zake mbili tatu hivi hapa alikuwa anatafuta namna gani ya kujenga kikosi ambacho yeye kitaenda kuwa kinampa matokeo kila wakati. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza na wale yeye alichezesha kile, lakini jana na Geita Gold umeona matokeo. Yaani ni kikosi kingine, asilimia zaidi ya wachezaji 6 ni kikosi kingine ambao hawaanzagi. Kwa hiyo lakini pia kikosi kimepata matokeo, japo matokeo hayo tunaambiwa ya chupli chupli, lakini kiukweli ni kwamba kocha anajua ana mechi kubwa mbili. Tunaenda kuomba nafasi ya kuingia makundi, tunarudi Zambia, lakini tutakaporudi hapa tunakuja kutafuta pointi 3 kwa sababu sisi bado tunataka tuchukue ubingwa wetu. Hilo ndo
Kwamba mnataka kuchukua ubingwa kwa mara ya tano.
Yes, na tunachukua.
Unadhani Dar es Salaam Young Africans watawaangalia tu mchukue ubingwa mara ya tano?
Wao waendelee kuuza jezi, sisi tunacheza mpira. Waendelee kuongopewa mashabiki kwamba kuna jezi mpya, wakakimbilie kuvaa jezi. Na hizo jezi wanavaa wenyewe, wanajuaga wanaendaga nazo wapi. Sisi tunacheza mpira.